Huku Singida, vyama vya siasa nchini vimetakiwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, mwongozo na maelekezo juu ya wajibu na majukumu yao katika zoezi linaloendelea la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura badala ya kuanza kuingilia kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Wito huu umetolewa baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoani Singida kudaiwa kuzunguka na gari lenye kipaza sauti na kubandika matangazo sehemu mbalimbali kuwataka wananchi kwenda kujiandikisha kwenye vituo vyao, swala ambalo ni kinyume na mwongozo wa tume. Taarifa zaidi naye mwanahabari wetu Emmanuel Michael.
Nataka nifunge kipaza sauti kwenye gari ya CCM, alafu na sisi tupite tena barabarani, tukipita wao wanapita kushoto, sisi tunapita kulia. Lakini busara.
Katika kikao baina ya viongozi wa vyama vya siasa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva, swala la CHADEMA kuzunguka na kipaza sauti na kubandika matangazo kuhamasisha uandikishaji wa wapiga kura likaibuka na kuzua mjadala uliochukua muda mrefu. Inaelezwa kuwa hatua hiyo ingeweza kusababisha kero na vurugu kwa wananchi iwapo vyama vyote zaidi ya 20 vyenye usajili wa kudumu vingeamua kufanya hivyo, wakati jukumu hilo ni la Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Makusudi chama ambacho kimejichukulia mamlaka au madaraka ya kutangaza tena hadharani kwamba sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunawatangazia wananchi kesho mkajiandikisha kwa kituo fulani na fulani fulani. Lakini kingine na mabango walibandika karibu kila kona.
Kazi ya matangazo ni ya tume. Kazi ya kupeleka tangazo kanisani, msikitini ni ya tume. Kazi ya kuweka matangazo kwenye mabango ni ya tume. Lakini ni shahidi leo una tangazo hapo linasema vituo vyetu. Sisi CCM hatuna kituo, CHADEMA haina kituo.
Kuna tatizo gani ikitokea watu wanatangaza? Kuna tatizo gani? Tunashuhudia katika wizara mbalimbali, labda wizara ya elimu wana budget kwa ajili ya kujenga shule, ikitokea wadau wakawasaidia, kuna shida gani? Kuna siri gani kwamba watu kwa nini wasiende kujiandikisha wakatangaziwa hata na vyama?
Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva anasema ni vyema kila mdau kuzingatia mipaka ya majukumu na wajibu wake kama ilivyoainishwa na sheria na miongozo iliyopo.
Si vizuri shughuli ambayo tume inaifanya kwa maana ya kutangazia, alafu naambia twende kwenye vituo vyetu, vituo vyetu viko wapi? Mimi nadhani hilo kwa kweli hata wenzako ukiwaelezea kwamba mwenyekiti alikuwa anasema kwa kweli hiyo inawakoroga wananchi, inaingiliana nini, sisi tuendelee na.
Mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi alikuwa mkoani Singida kwa ziara ya siku 3 kuangalia mafanikio na changamoto za zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Emmanuel Michael, Star TV.